Ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Kwa majina naitwa Yeremia Robert. Ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 9 siku ya Jumapili, nilikuwa ndani ya ibada. Nikasikia sauti ya Mfalme Zumaridi ikaniambia kwamba hapo unapoishi kuna mtu yuko gerezani. Nikasema kwamba sasa Zumaridi amejuaje kwamba kuna mtu yuko gerezani? Na kweli kulikuwa na kijana alikuwa amefungwa gerezani. Sasa akajitea kwamba huyo kijana hana msaada, msaada ni wewe ndani ya Zumaridi. Nikajiuliza, je, mimi msaada gani? Sina hata hela ya kwenda kumtoa. Sauti ikaja tena ikasema kwamba msaada wake ni kumwombea kwenye madhabahu yako unapoomba nyumbani kwenu. Nikasema asante Zumaridi. Ibada ikaendelea mpaka saa 9. Nenda nyumbani, nikafika nyumbani nikamwambia mke wangu kwamba bana, kuna sauti ya Mungu imeniambia huyu kijana ambaye tuko naye hapa msaada wake ni sisi. Sasa msaada wake ni sisi kwenye maombi, tumuombee imradi Mungu amtoe gerezani. Ilikuwa hiyo tarehe 1 ndio ilikuwa siku ya kuhukumiwa, apelekwe moja kwa moja sasa, maana alikamatwa na kesi ya wizi wa milioni 1.5. Alikuwa anafanya kazi pale stendi kwa agenti mmoja wa mabasi anaenda Dar es Salaam. Basi nikamwambia mke wangu kwamba bana, leo saa 4 nitakuwa na maombi ya yule kijana. Sasa nikamwambia mke wake kwamba mtu mume wako kesho ni siku ya kuhukumiwa, lakini msaada ni sisi ndani ya Zumaridi. Unamwamini Zumaridi? Akasema namwamini kwa sababu msaada nimekosa, hata hela ya kwenda kumtoa kule nimekosa, hata kitambulisho nimekosa, hata zamana yoyote ile nimekosa. Kaambia Zumaridi leo anaenda kumtoa. Akasema amina, nawaamini, namwamini Zumaridi kwa sababu pale mwanzo alikujaga hapa yule mwanaume akamkataza, akawa anampiga, anamtukana. Ile dada yule alikuwa anaamini kwamba Zumaridi ni Mungu. Basi ilipofika saa 4 dakika 45 tukaingia kwenye maombi ya kuvuta nafsi ije ilale nyumbani kwa imani. Nikamwambia Zumaridi kwamba Zumaridi, tunaomba maombi lisali moja. Ikifika lisali moja katisha maombi. Tukaingia kuomba huo muda, ilipofika saa 5 dakika 45 maombi yakakata. Tukalala. Usiku mimi nikajikuta niko kanisani hapa nafanya kazi kule nyuma. Sauti ya Mungu ikaniita, Yeremia njoo. Simuona naye niita, lakini naona watu tu wengi hapa tunakutana nao hapa kambini, wengine wanafua, wengine wanachota udongo, wengine tu wanafanya mazingira ya hapa kanisani. Nikakimbia kutoka kule nyuma kuja hapa bombani. Hebu chungulia kule, nikachungulia pale. Kule kule. Labda yule kijana ambaye mlikuwa mmwombea leo, yule ameachiliwa kwenye maono sasa hapo. Nikachungulia nikamwona kweli yule ana suruali nyeupe, anatoka gerezani sana kuja. Asubuhi sasa nikaamka, nikamwambia yule mwanamke, sasa mume wako leo anakuja. Unaamini? Naamini, ila atakuja na suruali nyeupe. Usipoamini hatafika hapa. Naamini atafika, naamini atakuja. Amina, haleluya. Kumbe na yeye yule dada Mungu akamtokea usiku, akamwonyesha kwamba watu wawili wa kufanana sura wakaenda kumnyakua mume wake kanisani kule gerezani, wakamleta nyumbani, akala nyumbani usiku. Unaona? Amina, haleluya. Nikamwambia kazi tuliyoifanya ya kumtoa nafsi kule gerezani kulala hapa ndio aliyoifanya Zumaridi usiku wa leo. Basi mimi nikaondoka nikaja hapa kanisani kufanya kazi pale. Nikapofika saa 11 nikaondoka nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nikakuta tu yani huyu dada meno meupe nje. Nikamwambia vipi sister? Mimi mume wangu amekuja leo.
Shangilia mfalme Zumaridi, shangilia.
Nikamuuliza kwamba amekuja amevaaje? Amevaa ile suruali nyeupe uliyoniambia asubuhi. Nikamwambia mami Zumaridi ni Mungu.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.